Watu wanakuambia kwamba marafiki wa Diamond wanaoa. Tumemwona Jux ameoa, lakini tumemwona Hamisa Mobetto ex wa Diamond. Zari tunajua kule Afrika Kusini ana mume wake sasa hivi. Wanakuambia kwamba shida ya Diamond ni nini asioe, mbona wenzake wanaoa? Kuna kitu kinaulizwa sasa hivi kwamba kwani Zuchu na Diamond ni vipi? Dingano.
Zuchu kuolewa na Mwambino, hizo ni ndoto za Alinacha.
Kwa nini meneja?
Hamna muoaji pale. Mshikaji yuko busy na maisha yake. Hayuko busy na kuoa kwa sababu ya Mungu wake. Bado yuko na shetani.
Kwa hiyo tusahau kumuona Diamond kaenda kumuoa Zuchu.
Sasa wewe angalia, kila mwanamke anamlalamikia yeye. Kaanza na Hawa. Mtoto yule kamkataa.
Mtoto hawa
Wema.
kapiga chini, kapiga chini, kapiga chini, kapiga chini,
Uwoya. Wolper. Anti. Zari.
kapiga chini, kapiga chini,
Tanasha. Na huyu mwanamke wa juzi juzi Fantana.
kapiga chini.
Na huyu mwanamke wa juzi juzi alilalamika nani? Rata sijui Ruta sijui Rita sijui nani sijui Rita sijui nani, anasema nini? Hapo tunaondoka wote South Africa, anyacha mimi kwa sababu nipo kwa siku zangu za mwezi, aenda kwa Fantana, aenda kufanya mambo yake. Na Zuchu. Kuna wengine mchanganyo hapo kwa kibao sitaki kuwatajia.
Kawachanganya.
Wapo sitaki kuwatajia hapo wengine.
Kwa hiyo
Yaani mchanganyo juu ya mchanganyo, mchanganyo juu ya mchanganyo, mchanganyo juu ya mchanganyo. Sawa, changanya changanya. Si ndio bwana? Basi oa basi ndio changanya changanye. Kwa sababu ukisha oa ukachanganya changanya Mwenyezi Mungu anakusamea baadhi ya vitu. Si una mke nyumbani? Sasa kila siku anawavuruga ndugu zetu hapa. Na kuna wengine hapa siwazungumzi, wako kibao, wako chini ya carpet.
Kawachanganya.
Mchanganyo. Umesoma sio? Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, kama wanaamua kuchezeana, wanaamua kuwa wapenzi kama hivyo, na mapenzi yao mara nyingi hapo kibiashara, mimi nawabariki kwa biashara yao.
Kwa hiyo Dingano utakosema kwamba mapenzi ya Diamond na Zuchu ni ya kuchezeana.
Kwangu mimi naona kama ni ya kuchezeana. Kwa sababu swala kwa Diamond ametangaza leo kuhusu Zuchu. Swala pete kwa Zuchu ametangaza leo. Juzi kati hapa nimemsikia mama yake Zuchu anaongea na analalamika, anaambia tuko tayari kulipa pesa yoyote. Uko uchafuni mwanangu aondoke za sababu mnamchafua.
Au ndio?
Sasa ikifika hatua ya kwamba mpaka mabi mkubwa unaanza kupigana vita upande wa wako huu na huku, hamna ndoa hapo blaza.
Kumbe pande mbili za Zuchu na upande wa Khadija,
Khadija Kopa juzi kaongea kabisa.
Kaona mtoto wake
Kama mna uhakika na hivyo vitu basi naombeni mseme ukweli, na mkishasema ukweli nitawapeni hela mnayotaka nyinyi yoyote, mwanangu aondoke zake, sababu nimeshachoka. Kila siku mnamchafua mwanangu, kila siku mwanangu mchafuzi, kila siku mnamchafua mwanangu. Na yule mwanamke naye king'ang'a
Zuchu.
Zuchu.
Sasa unadhani anang'ang'ania nini kwa Diamond?
Anang'ang'ania nini? Anang'ang'ania nini? Anang'ang'ania mtonyo. Maisha unang'ang'ania nini?
Kwa usikute Zuchu naye pia hampendi Diamond, anasema mtonyo.
Nimekuambia wapo kibiashara. Unanielewa ninavyozungumza? Mapenzi ya kibiashara, unaona hii ni biashara. Kwa sababu Diamond anaamini kabisa nikimwacha Zuchu nitashindwa kuingiza pesa kwenye platform zangu. Mabilioni ndio yaingie. Kwa hiyo ni bora mzuge, sio bali mabilioni yaingie.
Nyingi.
Lakini haiko serious naye. Kwa hiyo Mwambino haiko serious na Zuchu, na Zuchu haiko serious na Mwambino. Kila sijui kuna nini hapa katikati. Inafika kipindi Bisanda anaongea hiki, Khadija Kopa anaongea hichi. Akina Juma Lokole anaongea hiki, akina Lekabu Mama anaongea hiki. Baba Levo anaongea. Yaani wanampiga mando yule mtoto. Umesoma? Ila maskini Mungu huwezi kujua Mwenyezi Mungu amempa utashi gani Zuchu. Sawa bwana?
Kuna
Hata Mwambino asilale wiki, yeye bado atamkuta yuko pepe ndani.
watu wanakuambia eti Zuchu mjeuri ndio maana haolewi na Diamond.
Hapana, hapana, hapana. Mjeuri vipi wewe?
Eti anamjeulia hadi Mama Dangote.
Lazima ukiona na mjeuri wa Madangote basi naye atakuwa lazima awe na mipaka. Kwa sababu Zuchu toka alivyoingia pale mbona hakuweza kumlingia Mama Dangote? Unajua nini? Kipindi kile Zuchu yuko uchafuni kabla hana mahusiano na Mwambino, ndio alikuwa Tanasha pale yupo. Baba nitafute nikupe story. Acha Zuchu amvimbie yule bi mkubwa. Kwa sababu bi mkubwa alikuwa anasababisha baadhi ya vitu Zuchu aonekane pua. Unaona msee? Kwa hiyo baadaye sasa mjengo, unajua Mungu na maajabu yake, mjengo kaja kukaa mikononi mwa nani? Mwa Zuchu. Mimi nitakuelewa wewe.
Kwa mjengo sasa hivi kaumiliki Zuchu mjengo.
Yes, ndio maana bi mkubwa naye amtaki Zuchu, Zuchu naye ananganganga. Wewe ukamtaka Tanasha, Tanasha mimi nimeshampiga chini. Hayupo hapa. Nimeshampiga kipaipai. Na mjengo namuchukua mimi. Utaongea nini na bi mkubwa?
Kwa Zuchu sasa hivi ana sauti kuliko Mama Dangote kwa Diamond.
Babu.
Unalala naye unaamka naye, si ndio unamsikiliza huyo?
Siri zote anazijua.
Sasa je, utamwambia nini wewe?
Biashara nini?
Zote na mbaya zaidi huyo huyo mwanamke anaingiza pesa nyingi kuliko msanii yote uchafuni.
Plani zote za maendeleo.
Sasa Mbosso ndio iko chuma kimeshapepea, atamwacha Zuchu yule yeye chizi. Mbosso katoka moyo, nafsi iko wapi? Uchafuni. Kwa hiyo sasa hivi pesa yake yote ni kwa Zuchu. Kwa hata kama ingekuwa mimi sio mjinga wa kumwacha Zuchu. Hata mimi Dingano nisingemwacha Zuchu. Nampiga tu, nampiga kweli vitu vizito, lakini kibiashara siwezi kumwacha Zuchu. Zuchu anaingiza pesa nyingi sana uchafuni. Kwa hiyo Mwambino mimi namkubali kutomwacha Zuchu kwa sababu hii moja, anaingiza pesa ndefu na ndo msanii anaingiza pesa ndefu sasa hivi pale uchafuni.
Watu wanasema juzi Zuchu anajisikia vibaya kuona wasanii wenzake wanaolewa, wakina Hamisa Mobetto, kuona rafiki yake mkubwa Diamond mkubwa kabisa Jux kaoa, anaona sasa mimi kwani vipi, mbona siolewi?
Aku wala hajisikii vibaya Zuchu. Zuchu yupo kwa sababu ya mtonyo. Zuchu yupo kwa sababu ya biashara. Oya, Mama Khadija Kopa sio mjinga wewe kumpeleka Zuchu kipindi kile pale Tandala kakae naye japo kwamba sio demu wake wewe. Babu vipi wewe? Kwani Zuchu alishindwa kutoka zake nyumbani kwenda uchafuni kupiga kazi? Kwa hiyo walivyokubaliana akamwambia mchukue moja kwa moja. Watu wajilipuaga babu, maisha haya. Sasa hivi si yale, watu wanatoboa. Mama kapelekwa Alia, anajengewa nyumba sasa hivi na Zuchu.
Khadija Kopa.
Kwa nini hujaona ile kopsa alituma Zuchu? Zuchu anamaliza nyumba mamake. Labda akimaliza nyumba mamake ndio atoke uchafuni.
Kwa Diamond asijione mjanja kwa Zuchu.
Yeye ni asijione mjanja. Nisikilize. Nisikilize. Mwambino kila kimpiga kitu kizito huyu aondoke, huyu aondoke. Na huyu vile vile anampiga vitu vizito Mwambino. Na Mwambino amwache. Kwa hiyo wote wamekutana ving'ang'a. Na wote wamekutana wanapendana. Lakini kuoana ngumu brother.
Kuoana ngumu.
Kwa sababu mwamba hatakiwi kuoa.
Hatakiwi kuoa sasa na mzazi wake au hatakiwi kuoa na nani?
Baba, hii dunia ina mambo mengi. Diamond ana kitu gani ambacho hana kwenye maisha yake sasa hivi? Diamond ana hela, tajiri, ana kila kitu.
Kila kitu.
Sawa, lakini kwa nini hataki kuoa? Na mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 36 au 34 inaenda. Lakini kuoa hataki. Mchanganyo tu. Mchanganyo tu. Mchanganyo tu. Mchanganyo tu. Safi.
Kwa kuna mengi ambayo yapo.
Na wewe jua, unajua hii dunia kuna kipindi ukishona huu muda umefika, mimi siwezi kumlaumu Mwambino, sawa, na siwezi kumlaumu Zuchu. Mimi naamini time haijafika. Time, unajua masuala ya kuoa wala sio wewe wala sio mimi. Ikifika time ya kuoa ni Mungu tu ndo anapanga kwamba wewe mtu wako utamuoa huyu. Na unajikuta tu mwenyewe unafanya mambo fast fast. Bana kadi jamani, naoa mwezi ujao. Ah, babu vipi? Anyway, unajua zile basi ujue tayari umeshashikwa pabaya na Allah ameshakupa tulizo lako ndo unaoa.
Nikaeleza kuna kikao kizito, kuna watu wametoka Zanzibar wa upande wa mke wameenda katika familia ya Diamond kuuliza vipi.
Alafu baadaye usiku anakuambia mimi siji huko. Sababu wewe upige stori vizuri na bi mkubwa.
Watu wametoka Zanzibar, manager.
Basi aje? Allah.
Wameenda Wasafi kuulizia vipi binti yetu.
Ah.
Mbona anatumika tu?
Ndio mbona anatumika, unajua mimi naamini kuna kitu kizito kitakuja kutokea. Narudia tena. Kama wanapendana waendelee kutulia hivyo kimahusiano, kimapenzi. Sawa? Lakini pale hamna ndoa.
Ndoa hamna.
Hamna ndoa ndugu yangu. Sidhani kama Zuchu anahitaji ndoa na sidhani kama Diamond anataka kuoa. Hawa wapo kwa sababu ya biashara zao hizi.
Kwa wanatumiana.
Na wanapiga hela kweli. Na Mwambino katika watu ambao alifikiri huyu ndo binyinyi ana akili, nadhani nikamfanya nikamfiligisa filigisa kama tairi ya gari, alifikiri kumbe huyu ndo mwenye akili kuliko hata wote waliopitana nao.
Zuchu.
Sasa je?
Yeye alijua Zuchu atambilinginya anavyotaka yeye.
Na atamfanya kama tairi ya gari tupu ya kule, atachukua tairi spare ataweka pembeni, yule atoke. Wewe kaa South Africa na Fontana hao mwezi wiki mbili, mimi sitoki hapa. Na ukija hapa chai utaikuta na maji ya moto utayakuta chooni.
Wanamuita king'ang'a.
Na king'ang'anga. Na namkubali usitoke hapa mwanangu Zuchu. Baki hapa hapo kama moja.
Yaani hata atoka awe na demu gani?
Yaani usitoke. Na kama utaamua kung'atuka sisi tuko na wewe. Na Zuchu akitoka uchafuni hawezi kushuka kimziki. Tuko naye pamoja.
Yaani wasitegemee.
Tumeshamwahidi hilo swala.
Kama Harmonize tulivyokuwa.
Kama Harmonize, tena akitoka tu collab na Harmonize ndio kwanza anaanza kupanda juu kule ndio low zinakuwa hivi.
Konde Boy featuring Zuchu.
Akimaliza hapo Ibla. Akimaliza hapo tunaambia kwa ya kwa Alikiba. Yaani ni mwendo juu ya mwendo.
Acha Harmonize kuanzisha penzi jipya na Zuchu. Itakuwaje?
Sawa tu fresh tu, kwani kitu gani? Yes alikuwa amemchezea labda kama anaweza akakoa kwa sababu ukiangalia Zuchu Muislamu. Ndio mashallah ubaya unapita vizuri. Wala hamna mambo mengi kusema serikalini sijui mahakamani. Na hiyo siku ndo Harmonize pap pap Zuchu ndoa. Mama yangu mwambie sijui ataingia shimo gani sijui.
Mji utachafuka huo.
Sio mji tu, tutapiga hela mitandaoni kwa mwanzo mwisho. Maana sio kuchafuka mji, tuna na madola juu yanaingia.
Bwana, kama tumalizie hivi, bwana, wanakuambia kwamba Sasa hivi wakiangalia pale Wasafi, taarifa za Mbosso kuondoka ndani ya Wasafi, lakini pia mpaka sasa hivi watu hawaelewi Lavalava ni msanii wa Wasafi au Lavalava ni nani pale Wasafi, maana hasikiki kabisa. Kuna vitu ambavyo kama watu hawavielewi, mara Mbosso anaondoka, mara Lavalava kazima, hajulikani yuko wapi. Bwana, kuna nini wasanii wa Wasafi sasa hivi?
Swala Mbosso kuondoka ni kweli, lakini yani moyo Mbosso kuondoka nao, nafsi imebaki Usafini. Sawa? Na ndio maana mwenyewe amekwambia ile ni familia.
Familia.
Kazi zangu zote kama zinahitajika kufanyika pale. Sawa? Kama utahitaji kolabo niko nao. Nyimbo zangu lazima wazisupport. Media zao lazima zipige nyimbo zangu. Sasa wametoka.
Hujatoka.
Nadhani mshanielewa hapo.
Kwa unataka kusema kwamba
Hajatoka.
au ni mikakati tu ya kiujanja ujanja.
Kimekaratasi ametoka. Kibiashara hajatoka. Kama Rayvanny kimekaratasi ametoka. Kibiashara yuko pale.
Kwa kusema kwamba Mbosso kama anajiogopa fulani, kama nikitoka itakuwaje?
Sio kwa ubaya. Vani iko wapi?
No, kwani naye kapotea
Uking'atuka ng'atuka babu. Mwaga mboga mwaga ugali, imeisha hiyo. Tujue mafansi wako tuingilie wapi. Sasa leo tuko huku, kesho tunakwenda huko kule kule. Ah, tuache kidogo. Ndio maana mafansi wengi Harmonize wanampenda.
kwa sababu katoka kiume.
45 45. Yaani nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Keyo keyo. Light light. Ndio maana mnyosha yule. Sasa hawa bado anatiatia huruma, kikauluma kauluma. Sasa ukitiatia huruma huruma, yule kidogo anakupiga KO. Ukipiga KO na account anachukua yeye, wewe ushalala tayari. Unakubaliana kwa sababu ni browser. Kibiashara iko hivyo. Si ndio? Kwa hiyo Zuchu akifanya ngashtuka. Mimi naamini akina Pimbi, akina Kubanga, akina Usazi Juma, yani timu mzima ya Konde Gang tuko naye Zuchu popote alipo, akina Dingano.
Ngano.
Yaani ndio waandishi mtamiminika mwanzo hadi Mwenga. Tuko na Zuchu wetu. Tunamkingia kifua kwa sababu sasa hivi mipango hawana wale. Kule Zuchu na wachachua ujue. Zuchu na trend kule. Zuchu anapiga hela kule. Sio shenyelewa. Kwa hiyo Dazu, ukitoka Wasafi itakuwa vyema. Usivyotoka itakuwa vizuri. Lakini ukitoka tuko na wewe. Yaani nakushauri baki hapo hapo.
Wasafi.
Piga hela.
Ale la zake.
Chuna hela baadaye sana njoo kwetu. Na ukiwa na pesa sisi tunakupokea. Sio uje kwetu una hela, hatuwezi kufanya kelele bila hela sisi.
Lazima ile iwepo.
Andae budget kabisa.
Hii ya Dingano, hii ya Kubanga, hii ya Mr.
Na yani hii hivi, si ndio wazee wa kazi zetu hizi.
Pimbi. Nipigizeni kelele huko.
Sasa unakuja hela mbele huko. Wenzako wote wanatoa hela huko. Kwa hiyo ukija huko dada tuko na wewe. Kubanga atasimama na wewe, Pimbe atasimama na wewe, Dingano atasimama na wewe, Ustazi Juma kama alivyoongea, hata kukohoa iko tayari.
Eh?
Ustazi Juma amesema anataka kumuoa Zuchu.
Anataka kumwoa Zuchu.
Dazue akikubali namuoa kwa mahali yote. Na Ustazi kwa vizuri atamsimamia kimziki mpaka ile nyumba yake Ustazi ataweka Konde Gang.
Kweli?
Na ataweka Zuchu Gang.
Zuchu Gang.
Ile gorofa yake ambayo akaa ile Ustazi Juma. Naweka Zuchu Gang. Muda wote tuko pale.
Bana, hii ya Lavalava vipi? Hivi Lavalava wanakuambia hivi yupo Wasafi au vipi? Watu hawaelewi.
Kwani Lavalava yupo?
Ndio hapo amekuja Dingano wewe una.
Lavalava alikuwa bonge la msanii. Sema da sijajua ni kitu gani kimempita.
Hivi unaamini kwamba kapotea mwenyewe au kapotezwa?
Baba aliyekuweka juu ndo anayekushu, ndo maisha yalivyo.
Anayekushusha.
Kwa hiyo kuhusu Lavalava mimi namuonea huruma sana. Mungu ambariki, aone pengo lake, amchukue, amlete kwenye nyota. Unajua Lavalava ni msanii mzuri sana kwenye kuimba. Kama ile jimbo lake la tajiri lile, alinikosha kweli kweli lile. Ile tajiri, lile hatari babu.
Tajiri. Halo.
Wewe bosi wangu mpaka kesho nikimpost lazima niweke tajiri. Ona uluki baba, tajiri utasikia nganga nganga ushaingia.
Oh,
Si tunaishi kwa content babu. Mchukua tajiri wangu ambaye yuko Marekani na mchukua na uingiza tajiri nini fresh na weka isa story. Lazima aone tu. Ana views.
Tajiri.
Vipi hapa naambia fresh, hebu tuma kwanza dola 100 hiyo. Dola 300. Sijaishi mjini hapa.
Umeishi.
Picha tu kiandika tajiri.
Tajiri.
Yaani na tajiri.
Tajiri.
Sina Lavalava yule. Bonge la msanii. Alafu nalia nipo single, nipo single na enjoy. Sema da sio. Mimi sijajua ni nini, lakini hata mara mwisho nimesikia interview yake analalamika, anasema sijui. Unajua unaona kabisa mtu anaumia.
Yaani anaimba sana, anapambana sana lakini kutoboa toboa.
Unaona kabisa mtu anaumia.
Dulla Makabila alisemaga kwamba Lavalava,
Na makabila wewe si waganga ganga unawajua, si umpeleke mwenzako.
Eh?
Wewe Dulla Makabila, wewe si kidogo mtamu wewe, mpeleke mwenzio naye akafunguliwe kidogo. Lakini bala Lavalava bana, Lavalava mimi namuona huruma sana.
Akastuliwe.
Sijajua lakini kwa sababu kila kitu kina time. Maana Mungu naye ndio kila kitu eh.
Au muda wake umeisha.
No, hapana.
Watu washamchoka kumsikia kwa masikio yao.
Hapana, Hapana. Mimi Lavalava mimi mwenyewe moja ya shabiki yake. Mimi Lavalava yuko Wasafi, mimi shabiki yake unajua. Mimi niko Konde Gang, Lavalava mimi namsikia na play nyimbo zake.
Niko Konde Gang kama hivi mpaka leo, lakini Mbosso mimi na play nyimbo zake kwa sababu ni wasanii ambao wanaingia kwenye masikio yangu. Nasoma wanaimba nyimbo mzuri kama Mbosso mtamu, anachora mziki mzuri, ana melody mzuri, umeelewa sio? Kimtia kwenye hip hop anaenda vizuri, kimpeleka anaenda vizuri. Lava Lava nawe mwambie kitu au sio bana? Ana ngoma moja hivi kilio kilio. Ah.
Tali ile bwana.
Lava Lava wewe ndugu yangu, Lava Lava wewe, kama mkataba unaisha ondoka huko ndugu yangu. La, oya jamaa na magoma makali yule. Wamempeperusha. Wamempa mzungu katikati hapa mchezee chezee, mwisho wa siku mzungu mwenyewe sijui yuko wapi. Na sio kuelewa sio, lakini mwisho wa siku Lava Lava ni bonge la msanii na namkubali sana. Kwa hiyo kama anatakiwa atumie IQ basi aondoke zake pale uchafuni. Kama mkataba unaisha pepe kama mwenzake Mbosso.
Watu wanakuambia kwamba Harmonize kaondoka, Rayvanny katangaza kuondoka, Mbosso sasa hivi naye atangaza kuondoka, na kuna tetesi kama Zuchu naye huenda akaondoka, lakini Lava Lava mpaka sasa hivi hawasikii kuondoka Wasafi.
Kuna neno nataka kalitumia hapa lakini subiri tuliache tu mwisho wa kapeti, lakini Lava Lava atakuwa ajitafakari.
Nadhani kwamba Lava Lava atakuwa anajiogopa kuondoka, nikiondoka Wasafi mimi ndio kuishi naye kabisa. Atakuwa anajiogopa kutoka.
Tena bora abaki pale pale.
Eh?
Tutamwongelea kama hivi. Japo kama imbi nyimbo. Lakini akiondoka tu hata kwenye media ongelewi.
Lava Lava akiondoka Wasafi ndio kapotea kabisa.
Ataenda wapi ndugu yangu?
Kuna Konde Gang, Kim Music.
Akina Kili Music wako wapi? Wametoka sehemu ambayo furaha yao ni Alikiba, wakaenda kwa Konde Gang. Kwa Konde Gang wamechukua time. Team tunawazungumzia sasa hivi wako wapi? Wana nyimbo? Wamesaulika. Huu mziki watakao utumia akili bro. Harmonize anatumia akili nyingi. Alikiba aliwauliza mnataka kwenda wapi? Mnakosa nini? Kila kitu kipo. Shida nini? Ah, wameenda wamepata nini kule?
No.
Charlie Ibra huyo hapo ndio matunda leo sasa hivi. Wote team. Angela mwenyewe team sasa hivi ana mimba yake.
Ndio na mimba.
Sasa Ibra sasa hivi ndio tunakula matunda yake. Oya we, oya we kama chiza ametoka Mlembe. Ndio msanii ambaye sasa hivi anaingiza kipato kingi pale Konde Gang.
Lava Lava hajulikani kule kwa Rayvanny naye kuna ile Mac Voice na hajulikani Mac Voice.
Yaani wewe ndo hamna kitu kabisa. Na majizo alimchinja baharini mwenzie. Yeye anamtangaza huku Mike Voice, yeye anawachua misondo huku. Mmetoka mbali. Tumemfuata DJ. Imeisha mpaka leo. Mpaka kesho misondo atamba yeye. Huyo ni Voice kwa kapewa Zuchu, kapewa Mondi mwenyewe, kapewa Mbosso, kapewa Charlie. Wangemwacha imbe singeli yake ile ingefika mbali. So wamembadilisha wao.
Kwa hiyo watakwambia kwamba
Mwambino mwenyewe karuka naye, ngoma imefika Kibaha. Mbosso ngoma imefika Kibaha. Labda ngoma ya Zuchu kidogo ilifika Mtwara.
ukichungulia pale Wasafi sasa hivi ni kwamba ni ngumu sana underground.
Brand sasa hivi imeshuka.
Imeshuka.
Brand imeshuka, mipango hamna.
Yaani msanii mchanga wa nje usitamani tena kujiunga katika rebu ya Wasafi, utaenda kupotea.
Namna anataka kwenda pale.
Eh?
Hamna anataka kwenda.
Waliopo wanatamani kuondoka.
Hamna anataka kwenda kwa sababu waliokuwepo wameshachoka na huku wa nje huko ni wazuri. Ndio maana Mario alikataa kwenda pale. Mario sasa hivi yuko wapi na maisha yake?
Mama leo hawamkubali kwa Wasafi, hawampendi kabisa. Ona kama kijana kakataa kuja huku afa anatoboa.
Na ana shine.
Eh?
Mwanamuziki bora wa mwaka, machipukizo wa mwaka, ndio tunavyotaka sisi hivi. Usitie huruma bana. Wewe kama unajua unajua, sisi tupo mafansi, tuko na wewe. Muziki sasa hivi umeshaingia kwenye media, sio redio tena. Kwa hiyo sasa hivi muziki kwenye simu. Wewe ukifanya kitu tunakuona home. Wala ina haja sisi tuende sijui kwenye TV tuweke radio 1. Sasa hivi dunia kiganjani kwako.
Kwenye simu.
Ndio maana muziki sasa hivi unakuwa hata na ground tunamuona tunamjua. Ndio maana kila kitu tunakiona sasa hivi kwenye wapi?
Kwenye simu.
Kwenye maisha yetu ya simu. Hatuna muda sasa hivi ukaa sijui cloud, sijui TV, sijui wapi, sijui TBC. Huo muda si hatuna. Hao wenyewe sasa hivi wanategemea YouTube. Wanaongea kwa wanapost YouTube, YouTube tuangalie huko, si ndio? Sasa je. Kwa hiyo Lava Lava fanya mpango uondoke huko. Tofauti na hapo kabisa.
Atapotea kabisa.
Kwanza ameshapotea. Hapa tunamzungumzia, hapa tunamuonea huruma achomoke tu. Na hii biashara imeisha pale.
Ili mumpe.
Wewe sikiza mimi. Krishna.
Sasa kuna nini pale? Mbona kijana anajua sana kuimba yule Dingano?
Nimekuambia bomba. Nimekuambia hivi, nyumba imeshaanguka, pale imeshaondoka, ukuta umeshadondoka, kimbaki chumba cha mwenyewe tu ndicho ambacho kimesimama basi. Na chumba cha father kila siku kinakuwa hakiwezi kuanguka anguka kwa sababu simama yupo anaganisha ganisha kila siku.
Hivi unasikiaga Lava Lava anapiga show sehemu fulani?
Nani? Labda kama chaka tuchaka na tujamgumia huko.
Lava Lava.
Sijaona wewe akapiga show chaka tuchaka alibu blandi. Sijaona anapiga show mimi Lava Lava. Sijajua anapata wapi hela kula.
Wanakuambia msanii aliyewahi kutoka Wasafi na mpaka sasa hivi yuko kwenye trending, anazungumziwa ni Harmonize pekee yake, lakini wote waliotoka sasa hivi wamepotea. Wanakuambia Rayvanny, Rich Mavoko, wote sasa hivi hawajulikani. Sio wasanii tu, hata watu ambao walishawahi kufanya kazi ndani ya Wasafi sasa hivi hawajulikani.
Msanii Tanzania sasa hivi ni mmoja tu Harmonize. Hao wengine wameshakuwa ma legend, wameshakuwa watu wazima, wanavyovimba sasa hivi hamna. Msanii ambaye tunamtegemea kwa sasa hivi atutoe kimasomaso. Harmonize na Mario. Misha hiyo. Wewe sikiza mimi.
Hadi Alikiba hamna shughuli.
Alikiba legend bana.
Tunavyozungumzia kwenye masuala ya mafanikio, Alikiba mwache. Alikiba ni legend. Ameshaimba muziki ana miaka zaidi ya 20 nao huko. Huwezi kumchukua Alikiba ukampamanisha na Harmonize, huwezi kumchukua Alikiba ukampamanisha na Diamond. Ni bado. Sawa bana. Hii itakuwa nyani zee ambaye limepita mikuki mingi. Na huyu Mondi mwenyewe nyani zee sasa hivi. Tunamzungumzia hawa vijana hawa. Kila siku ukipigana ngumi na watoto wadogo lazima uumie. Sababu wenzako sasa wananyambulika. Wewe ushakuwa mtu mzima, ngumi ikienda pale nyambuliki, mwenzako huko kule anadanda hapa danda hapa kwenye sikioni hapa. Amekupiga nyuma kama wale Shaolin nini wale. Unajua ukishakuwa mtu mzima eh.
So,
Kwa hiyo sasa hivi ukitaka mziki, vitamin music, lazima tuambiane ukweli. Mziki anayochora Harmonize.
Konde Boy.
Yes. Ninapomzungumzia Harmonize mtoe hapa Alikiba. Kwa sababu Harmonize anayeshindana naye ni babake.
Diamond. Ambaye sasa hivi naye
Na Diamond mwenyewe anashindwa kufanya mambo yake sasa hivi, anashindana na nani? Na Harmonize.
Harmonize.
Ndio maana Alikiba amekaa pembeni. Ndio maana Alikiba kila kiimba mziki, mziki wake unaondoka. Kwa sababu vita vya panzi furaha ya kunguru. Umesoma sijui? Na Alikiba kwenye mziki kama toka umeanza kumfuatilia, hana muda wa kuweka bifu na mtu, hana muda wa kugombana na mtu, hashindani na mtu. Na ndio maana mziki wake toka alivyoanza, wanakuja wanaondoka, yeye yupo. Wanakuja wanaondoka, yeye yupo. Wanakuja wanaondoka, yeye yupo. Alikiba ndio msanii wa kwanza kukaa miaka 3 bila kutoa collab. Anashirikishwa tu. Na alivyokuja kuulizwa Cyprus kipindi na yule demo, anakama mimi kitu changu kina vumbi tu, nikisafisha kinang'aa. Alivyosafisha mwa Dar es Salaam mpaka leo yupo. Kuna mtu kama Alikiba ukae miaka 3 bila kuimba ngoma? Mwambino akae miaka 3. Mwaka alikaa miezi 6 tu hapa. Kimya hapa. Ilikuwaje hapa miezi 6? Chali, akana hawa mwata nisahau hao. Akaanza akatoa ngoma.
Kana sika Harmonize
Sasa je? Lakini kipindi hicho mwenzake amekaa miaka 3 amempa ya time nani? Diamond asikike. Mdogo mdogo wandazimu kaondokaje Diamond wa moto ndo kaza ba unampa chance huyu. Tatizo kwetu Mbagala anavuruga tarejea au sio bana? Anapiga magoma makali makali. Mara sijui nikilala salama, mara sijui unajua zile. Alikiba ametulia tu anamchola tu kwamba wewe mtoto mdogo tunyambie chochote. Ndani ya miaka 3 alipokuja kufanya papo kasafisha meza hivi mwa Dar es Salaam.
Okay, Dingano, neno lako moja la mwisho kwa stori zote ulizozungumza, hasa hasa kuhusiana na msanii wako namba moja Tanzania Harmonize Konde Boy.
Kuhusu Harmonize sina wasiwasi nayo. Kila anavyolala anavyoamka anafanya vitu ambavyo mafans tunavyopenda. Na waasi hawa wasanii waliobakia, si ndio bana? Habari za kuitimbia nyimbo za matusi hatutaki. Sawa bana? Solo arts, imba nyimbo ambazo zinazoeleweka, hata rahisi asikize. Na ndio maana unakuta Mama Samia anampenda Harmonize. Harmonize ana nyimbo za matusi. Masoma sijui. Kwa hiyo mimi natakiomba wasanii, mwaka ndio umeanza, keki kubwa, kila mmoja amege panapotakiwa kustahili kumega. Au sio bana? Usimuingilie mwenzako keki yake. Sawa bana? Support iwe kubwa, msapotiane, mpendane. Kama mama alivyoongea juzi, Mama Samia na Mama Kizimkazi, kwamba wasanii wapendane, waelewane, wafanye kazi kwa pamoja ndio maisha yaendelee. Yaendelee. Lakini hivyo bifu bifu fanyaje? Waondoe. Kwa hiyo mimi naungana na Mama Samia kwamba bifu, sawa bana, viskendo viskendo vya ajabu ajabu vya wenyewe kwa wenyewe, kuchukuliana mademo wenyewe kwa wenyewe, wayaache. Waungane wafanye kazi kama Cheka siku walivyokutana pale. Mila mwisho ndio hilo tu.
Bwana, shukrani.
Haina noma.
Asante.
Pamoja.